Kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 mimi sijawahi kuona ile imechagizwa na nini?
Ndio maana naitwa Jessica Manji.
Jessica?
Jessica Manji.
Kwa nini unakuita hivyo?
Hili jina alinipa Yusuf Manji.
Bwana, ile vibe lako dakika ya kwanza mpaka dakika 90, na kikubwa zaidi nikupongeze, mashabiki wa Yanga wanakukubali kweli kweli.
Asante kwa sababu ninaiamini timu yangu iko vizuri. Nimefungwa lakini niliendelea kushangilia mwanzo mwisho. Niliwaambia watu wasilale, wazidi kushangilia. Kwa sababu Geita ni timu ndogo.
Sisi ndo tunaua hapa tuziki.
Geita ni timu ndogo. Wao wanauza dhahabu lakini lazima wapande basi waingie Dar es Salaam. Wao wanauza dhahabu lakini lazima wapande ndege, wapande basi, watue kwa Mwalimu Nyerere, watue Magufuli. Sijui umeelewa? Lazima tuwachape. Hata waliponifunga goli moja nikawaambia wanachama msilale, kama Nelson Mandela alikwambia hivi, sisi ndo mashujaa, lakini umeona ndani sisi ndo mashujaa.
Bwana, sasa hivi mnamsoma mchezo analisti huyu kutoka Tunisia. Leo amemshauri kocha Nasri Nabi afanye hesabu tatu za haraka na zimeleta majibu. Kwenu nyewe mnadhani usajili wake umelipa?
Usajili
Wa msoma mchezo, analyst, mtu anatathmini mchezo na kumshauri kocha mkuu nini afanye ili kuweza kupata ushindi.
Hiyo ni kazi yake yeye, na ndio maana ameletwa kwa ajili ya kusoma mchezo. Mimi kazi yangu ni kwa ajili ya kushangilia tu. Siwezi nikasema yule anakosea, lakini mimi kazi yangu moja ni kushangilia hamasa na kuweza kupata ushindi timu yangu.
Baadhi ya upande wa pili wakimkosa mchezaji mmoja timu haipati matokeo mazuri. Nyie leo mnamkosa Fiston Kalala Mayele na bado mnampiga mtu miguu ya bajaji.
Labda niongee kitu kimoja. Narudia tena hii kauli ya mara pili. Simba timu hawana.
Simba
Timu hawana. Wametumika mfululizo miaka hiyo, klabu bingwa, FA, Mapinduzi, ligi, shirikisho, ligi kuu. Sijui umeelewa? Wao binadamu wanachoka, ila wale wanaongea sana. Inahitaji wasajili vijana ambao saizi unaangalia Mzize. Mzize akienda Simba yeye ndo namba moja pale ndakiwa aanze. Sijui unanielewa? Makolo saizi wamefeli.
Wamefeli kweli.
Ila wanaogopa kuongea. Na ndio maana kocha wao amesemaje? Nahitaji niwe na kikosi bora kama cha Yanga. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Yanga saizi iko vizuri. Fiston Mayele leo hayupo.
Kweli kaenda kwao.
Morrison hayupo. Umeelewa? Hayupo. Umeelewa? Umeona kikosi kimecheza. Waliofunga mwenyewe umeona. Tumetoka na pointi 3.
Kama kawaida.
Yanga haitegemei mchezaji mmoja. Yanga kila mchezaji kwetu ni muhimu. Na ndio maana tumetoka. No problem, no Faisal, no Mayele, no Morrison. Pointi 3 tumepata.
Unakionaje kiwango cha Kennedy Musonda na kwa mara ya kwanza anaandika goli lake kunako ligi kuu NBC Premier League?
Usiongee tu ligi, ongea shirikisho. Kafunga hajafunga?
Kafunga na kuassist mara mbili.
Mara mbili. Hapo utamuita ni mchezaji au sio mchezaji?
Ni kiwango chake cha leo tunakizungumzia.
Sasa amefunga shirikisho goli ngapi?
Goli moja, assist mbili.
Mbili. Ni mchezaji sio mchezaji?
Ni mchezaji.
Ni mchezaji. Kwa nini uniulize leo amefunga goli moja brother? Wakati yule international.
Ala. Na akaitwa timu ya taifa.
Kaitwa timu ya taifa. Tumeelewa brother? Kwa hiyo tuheshimu. Ukimwona mchezaji hajacheza muda mrefu, hajafunga muda mrefu, hebu tuheshimu. Hakuna kitu kizuri kama uvumilivu. Hata mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa mvumilie mume wake. Akiwa hana pesa, inatakiwa umvumilie. Akiwa hana chochote, umvumilie. Kennedy Musonda tumemvumilia na tunampenda.
Bwana, tukija kwenye klabu yenu, wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania ambao sio wa Tanzania karibia kama watano wote wameitwa kunako timu zao za taifa, lakini kwa upande wa pili hatujaona. Una kipi cha kuwashauri?
Kuna mmoja anahisi ameitwa.
Nani? Hakuna aliitwa.
Tegemezi lao lile ambaye akitoka.
Hakuna.
Sasa utasemaje Simba kikosi bora kati Yanga wameitwa wachezaji watano?
Kwa hiyo sasa washauri ndugu zako.
Na washauri nini? Mwambieje Mo aache ujanja ujanja.
Hamna kitu.
Mo.
Waache ujanja ujanja. Saizi mpira ni pesa. Wekeza pesa, chukua wachezaji wenye kiwango. Ingia sokoni. GSM yeye anachotaka ni kwamba yeye si mfanya biashara. Anachokifanya yeye ni kuangalia huyu anafaa, huyu hafai. Unategemea Yanga ikifungwa mechi 4 mfululizo jezi zitauzika? Na ndio maana ameweka punguzo ya mabegi na yameisha jana. Wale wamekuja Magufuli pale ambako kwetu Mbezi wameuza jezi 28,000, jezi mpya na hazijauzika. Mo acha ujanja ujanja kuwavalisha matangazo, utafikiri wanauza ice cream na vidononso. Sawa, vidononso mnavijua?
Hatuvijui.
Wale waliokaa Mbeya vidononso mnavijua? Vidononso ni vitu ambavyo unakandia dona, unakula, kimoja kinauzwa shilingi 10. Mo acha ujanja, awekeze mpira. Azam kawekeza, lakini bado yule yuko upande wa pili.
Unaambia nini wana Yanga kuelekea mechi zinazofuata?
Tunawaambia waje kusapoti timu yao, waache uvivu. Unaona, tumebakiza nadhani ni mechi moja mbili kutangaza ubingwa. Shirikisho wanasema hiyo achana nayo bwana, hiyo tunachukua bwana. Shirikisho tunakutana na Mwarabu nyumbani. Wana Yanga, jazeni uwanja. Tunajua waandishi wa habari hamtupendi, na hata mkiingia kwenye media zenu mnatuponda sisi, mnawafagilia watu wa Simba. Lakini tunataka tuambie Yanga ikifanya vizuri, mbona muongei kwenye vyombo vyenu vya habari? Mbona muisifii Yanga? Simba imecheza vibaya kwenye kiwango, aliyoongea wameongea wachache. Yanga imeonyesha kiwango kizuri, mmenyamaza kimya. Je, mnatumika na hao watu upande wa pili?
Bwana, kwa kumalizia, nani leo unampa man of the match?
Mimi kwenye Yanga wote blaza ndio wachezaji wangu ambao wamecheza vizuri. Siwezi nikasema sijui Dickson Job, sijui nani nani, lakini mi Yanga yoyote aliovaa nembo hii hapa. Mi baba yangu Simba, mama yangu Simba. Alioniachia hii timu baba yangu mdogo alikuwa anaitwa Robert Nyoni marehemu, alikuwa bosi wa TRA. Yule Simba ikifungwa tunachapwa nyumba nzima, lakini Yanga ikifungwa tunanunuliwa soda zawadi. Kwa nini sipende Yanga? Watu wa Simba wana roho mbaya. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana naipenda Yanga na siwezi kusema eti leo wewe ndio umecheza. Timu nzima kwangu ni ndio timu imecheza vizuri. Na wapenda wachezaji wangu waendelee kupambana, tutaendelea kuwasapoti, na ndio maana umeona sijanyamaza. Nimefungwa goli moja, mimi Jessica kama unavyonijua ningekaa chini, lakini nikamwambia simameni, pointi 3 zipo. Hii ndo Yanga ya Haji Manara, japokuwa yuko nje anatumikia kifungo, lakini mimi najua nyumbani anasherekea.
La kumalizia, aliposajiliwa wengi wakampata ni majina ya kike wakina Joyce, lakini Joyce Lomalisa amewakata kilini.
Kuna watu wanaomba samani, wanasema tusamee Joyce Lomalisa, tuna dhahabu tunatakiwa tukupe.
Wanaomba
Nimesema hivi, mke wako akiwa ndani, we una pesa, atashindwa kukuvumilia? Sijui umeelewa? Wale ambao sio wavumilivu watupishe. Sisi tumevumilia enzi za bakuli, tunasafiri na timu kokote inakoenda. Itakuwa hii ya Joyce Lomalisa. Saa hizi anawatakatisha, anawaburuza. Yaani ni kama vile kumtafuta mwanamke bikira.
Shukrani sana.
Asante.